Kabla sijaendelea, hebu msomaji nisaidie kitabu cha Ezekieli 2 mstari wake anzia wa 8 uende mpaka wa 10, alafu uanzie 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Ndiyo.
Ezekieli 2 mstari wake ni wa 8 shuka hadi wa 10, alafu fungua sura ya 3 sura ya kwanza nenda mpaka ya 4.
Ezekieli 2:8
2 mstari wake wa 8 anasemaje?
inasema, Ezekieli 2:8 inasema, bali wewe mwanadamu, sikia neno hili ninalokuambia, usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi.
Anasemaje? Bali wewe ndiyo, ehe, ndiyo, funua kinywa chako, ndiyo,
Funua kinywa chako ule nikupacho. Nami nilipotazama, mkono ulinyoshwa kunielekea, na tazama, gombo la chuo lilikuwa ndani yake, akalikunjua mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje.
ndiyo, ehe, ndiyo, Akalikunjua mbele yangu, ndiyo,
Ndani yake yalikuwa yameandikwa maombolezo na vilio na ole.
ehe. 3 ndiyo, akaniambiaje?
3 inasema, akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli.
Kula uonacho, ndiyo, kisha uende ukaseme na wana wa Israeli,
Basi nikafunua kinywa changu, naye akanilisha lile gombo.
ndiyo, ehe, ndiyo,
Akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ulijaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo.
lisha tumbo lako, ndiyo,
Ndipo nikalila, nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu kama utamu wa asali.
ehe, ndiyo, ndiyo,
Akaniambia, mwanadamu, haya, waendee wana wa Israeli ukawaambie maneno yangu, maana wewe hukutumwa kwa watu wa maneno mageni, inasema ama wa lugha ngumu, bali kwa nyumba ya Israeli, si kwa watu wa kabila nyingi wenye maneno mageni.
ndiyo, ehe, ehe. Asante, ishia tu hapo. Kwa hivyo tumeambiwa kwamba tupate kulila gombo. Tukila gombo ambalo linakuwa ni tamu kama asali, na ukisha kula gombo, maanake gombo hilo limeandikwa vilio, maombolezo, ole na vitu kadha wa kadha limeandikwa. Na wewe ukishapata hivyo, lazima uende ukahubirie kwa watu. Tunajifunza kila siku Biblia, tunajifunza kila siku maandiko matakatifu, lakini haimaanishi tujifunze na sisi tukae nayo wenyewe. Ukiwa nyumbani kwako, ukiwa mahali popote, unaweza ukakaa na mtu ukajadiliana naye mambo mawili matatu kwa kadri ya jinsi ambavyo umeelewa. Kwa vile ambavyo umepata kuona na kuelewa, lazima na wewe uwape watu wengine. Unalishwa gombo na wewe ukitoka unaenda unawalisha watu wengine, unajadiliana na watu wengine. Sasa leo tupo kwenye kitabu cha Kutoka 26. Sasa naomba tuwe makini tusikilize, maana katika sura hii sura ni kubwa sana. Yaani nisiseme kwamba hii nyingine sio kubwa, lakini hii sura inabidi tuwe makini sana katika kuisikiliza, maana sitahubiri sana, inabidi kila mtu aweke mawazo yake na kadri ambavyo walivyokwisha kujifunza. Kwa hivyo tuwe makini kusikiliza. Sasa msomaji, naomba kabla ya hapo tuombe kwanza.
Ndiyo.
Kabla ya hapo tuombe kwanza. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu upendo wako ni mkubwa sana kwetu. Umeweza kutulinda juma zima hata tumeweza kukutana tena hapa. Tumekusanyika kwa ajili ya kupata neno lako na kuumega mkate wako na kuleta shida zetu, e Mwenyezi Mungu, kupate kututoa mizigo tulionayo. Tunakuomba tulipoingia katika kipindi kingine cha kujifunza Biblia ambacho tunakwenda kulila gombo lako, basi utulishe gombo lako, maana gombo lako ni tamu kama utamu wa asali. Tunakuomba wale ambao pia wako njiani kuja kufika katika kusanyiko hili, walinde na kuepusha na ajali za barabarani, basi wafike hapa salama. Basi tuendelee nao katika ibada hii, uondoe vikwazo vyote ambavyo vimewekwa mbele yao au vilikusudiwa kuwepo mbele yao, wafike salama. Tunakuomba basi ufungue akili za watoto wako walioko hapa ndani, basi tunapokwenda katika tafakari hii ya Kutoka 26, basi kila mtu akapate kuelewa kwa kadri ya mapenzi yako yalivyo. Tunakuomba pamoja nasi kupitia kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.
Basi naomba uende moja kwa moja ili sasa tuendelee na tuwe makini katika kusikiliza, maana kuna vipengele vingi itabidi kila mtu apate kuvifahamu. Soma andiko msomaji.
Inasema, kisha fanya hiyo maskani iwe na mapazia 10, ifanye ya nguo ya kitani nzuri ya kusokota, pamoja na nyuzi za rangi ya samawi na ya zambarau na nyekundu, pamoja na makerubi.
Anasemaje?
kazi ya fundi stadi. Urefu wa kila pazia utakuwa dhiraa 28, na upana wa kila pazia utakuwa dhiraa 4. Mapazia yote yatakuwa ya kipimo kimoja. Mapazia matano yataungwa pamoja, hili na hili, na mapazia matano mengine yataungwa pamoja, hili na hili. Kisha utafanya tanzi za rangi ya samawi upande wa mwisho wa pazia moja katika ule upindo wa fungu lake. Vivyo utafanya upande wa mwisho wa ile pazia iliyo katika fungu la pili. Fanya matanzi 50 katika pazia moja na matanzi 50 katika upande wa mwisho wa ile pazia iliyo katika kuungana kwa pili. Hizo tanzi zitaelekeana. Kisha ufanye vifungo 50 vya dhahabu na kuunganya hayo mapazia pamoja kwa vile vifungo, na hiyo maskani itakuwa ni moja. Nawe fanya mapazia ya singa za mbuzi yawe hema juu ya maskani. Fanya mapazia 11. Urefu wa kila pazia utakuwa dhiraa 30 na upana wa kila pazia utakuwa dhiraa 4. Hayo mapazia 11 yatakuwa ya kipimo kimoja. Kisha utaunganya mapazia matano mbali na mapazia sita mbali, na lile pazia la sita utalipeta hapo upande wa mbele wa ile hema. Fanya tanzi 50 upande wa mwisho wa pazia lile lililo la mwisho katika hayo yaliyounganywa pamoja, na tanzi 50 upande wa mwisho wa lile pazia lililo nje katika hayo ya pili yaliyounganywa pamoja. Tena ufanye vifungo 50 vya shaba na kuvitia vile vifungo katika zile tanzi na kuiunganya ile hema pamoja, ili iwe hema moja. Na kipande kile kilichosalia, kile kiangukacho cha yale mapazia ya hema, ile nusu ya pazia iliyosalia itaanguka huko upande wa nyuma wa maskani, na hiyo dhiraa moja upande mmoja na ile dhiraa moja upande wa pili ya urefu wa mapazia ya hema uliosalia zitaanguka katika ubavu wa maskani upande huu na upande huu, ili kuifunika. Nawe fanya kifuniko cha ile hema cha ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu, na juu yake kifuniko cha ngozi za pomboo. Nawe fanya hizo mbao za maskani za mti wa mshita zenye kusimama. Kila ubao utakuwa na urefu wa dhiraa 10, na upana wake kila ubao utakuwa dhiraa 1.5. Kila ubao utakuwa na ndimi mbili zenye kuunganywa huu na huu. Ndivyo utakavyozifanya mbao zote za maskani. Kisha ufanye zile mbao za maskani, mbao 20 kwa upande wa kusini kuelekea kusini. Nawe ufanye matako 40 ya fedha chini ya zile mbao 20, matako mawili chini ya ubao mmoja kupokea zile ndimi zake mbili, na matako mawili chini ya ubao mwingine kupokea zile ndimi zake mbili. Na upande wa pili wa maskani, upande wa kaskazini, mbao 20 na matako yake ya fedha 40, matako mawili chini ya ubao mmoja na matako mawili chini ya ubao mwingine. Kisha ufanye mbao sita kwa ajili ya upande wa nyuma wa maskani kuelekea magharibi. Tena ufanye mbao mbili kwa ajili ya hizo pembe za maskani zilizo upande wa nyuma, upande wa chini zitakuwa ni mbili mbili. Vivyo zitaungwa pamoja mbao pacha hata ncha ya nchi katika pete ya kwanza. Zote mbili ndivyo zitakavyokuwa, zitakuwa kwa ajili ya hizo pembe mbili. Mbao zitakuwa ni nane, matako yake ya fedha matako 16, matako mawili chini ya ubao mmoja na matako mawili chini ya ubao wa pili. Nawe fanya mataruma ya mti wa mshita, mataruma matano kwa ajili ya mbao za upande mmoja wa maskani, na mataruma matano kwa ajili ya mbao za upande wa pili wa maskani, na mataruma matano kwa ajili ya mbao za upande wa maskani ulio nyuma kuelekea magharibi. Na hilo taruma la katikati lililo katikati ya zile mbao litapenya toka mwisho huu hata mwisho huu. Na hizo mbao utazifunika dhahabu, na pete zake kuzitilia yale mataruma utazifanya za dhahabu, na hayo mataruma utayafunika dhahabu. Nawe utaisimamisha hiyo maskani sawasawa na mfano wake ulioonyeshwa mlimani. Nawe fanya pazia la nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo ya kitani nzuri zenye kusokotwa.
Litafumwa na kutiwa makerubi, kazi ya fundi stadi. Kisha litungike katika nguzo nne za mti wa mshita zilizofunikwa dhahabu. Vifungo vyake vitakuwa vya dhahabu katika matako ya fedha manne. Nawe tungika lile pazia chini ya vile vifungo. Nawe leta lile sanduku la ushuhuda na kulitia humo nyuma ya pazia, na lile pazia litagawanyika kati ya patakatifu na mahali patakatifu sana. Nao utaweka kiti cha rehema juu ya lile sanduku la ushuhuda ndani ya mahali pale patakatifu sana, na ile meza utaiweka nje ya pazia, na kinara cha taa kuikabili ile meza upande wa maskani kuelekea kusini, na ile meza utaiweka upande wa kaskazini. Kisha utafanya kusitiri kwa mlango wa hema cha nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na kitani nzuri yenye kusokotwa, kazi ya mshona taraza. Nawe fanya nguzo tano za mti wa mshita kwa kile kisitiri na kuzifunika dhahabu, kurabu zake zitakuwa za dhahabu, nawe utasubu matako ya shaba matano kwa ajili yake.
Asante sana. Sasa tumesikia hii sura ya Kutoka 20. Musa anapewa maagizo kwa ajili ya kwenda kujenga ile hema ya ambapo Mungu amesema wafanye maskani kwa ajili ya yeye aje kuwa katikati ya watu wake. Sasa amepewa maagizo ya kujenga ile hema na akapewa namna ambavyo atajenga ile hema. Sasa ukisoma kitabu cha Waebrania, hebu nisaidie kitabu cha Waebrania, Waebrania 8 mstari wake ni wa 5. Waebrania 8 mstari wake ni wa 5.
Waebrania
8 mstari wake ni wa 5.
Inasema, Waebrania 8:5 inasema, Inasema 8:5, watumikao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema, maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima.
Anasemaje? Anasemaje? Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Kwa hivyo Musa aliambiwa akafanya ile hema kama vile ambavyo alivyoonyeshwa katika mlima. Kwa hivyo kwa namna ambavyo alionyeshwa katika mlima, vile vile anatakiwa akafanye ile hema. Sasa tukija katika ile hema ambayo Musa aliifanya, tunaanza kuona katika mstari wa kwanza wa Kutoka 26 mstari wake wa kwanza anasema, kisha fanya hiyo maskani iwe na mapazia 10 na ifanye ya nguo ya kitani nzuri na ya kusokota pamoja na nyuzi za rangi ya samawi na zambarau na nyekundu pamoja na makerubi, kazi ya fundi stadi. Hapa alipewa mapazia. Ile hema ilipojengwa Musa alipewa mapazia, akaambiwa wajenge. Hapa mapazia na rangi ya samawi ambayo hii ni rangi ya blue, rangi ya samawi. Kitani safi, rangi ya samawi pamoja na nyuzi za rangi ya zambarau na nyekundu. Sasa hizi pia zina maana yake, pamoja na kerubi ambazo wanawekwa katika yale mapazia, akaambiwa zifanye, ambapo ni kazi ya fundi stadi. Sasa urefu wa kila pazia utakuwa ni dhiraa 28 na upana wa kila pazia utakuwa ni dhiraa 4 na mapazia yote yatakuwa kipimo kimoja. Umeona? Sasa mapazia yote yanakuwa ni kipimo kimoja. Hii pia ina maana gani? Tutaendelea tu, tutakuwa tunajifunza hapa. Urefu wa mapazia utakuwa dhiraa 28 na upana wake utakuwa dhiraa 4. Hii nayo ina maana gani? Basi tutaenda kuangalia kwa kadri ambavyo tutazidi kujifunza. Sasa kuna mambo kadhaa yametajwa hapa. Kuna mti wa mshita uliofunikwa kwa dhahabu, si ndio?
Ndio.
Kuna mti wa mshita uliofunikwa kwa dhahabu. Kuna fedha ambayo imekuwa kitako au base ya zile nguzo ambazo Musa aliambiwa azisimamishe anapoweka yale mapazia ya hema. Kwa hivyo kuna fedha, kuna mti wa mshita uliofunikwa kwa dhahabu, kuna mapazia. Haya mapazia kuna ambayo yana rangi ya kizambarau, kuna ya bluu, kuna ya nyekundu. Na katika mapazia hayo ukisoma kitabu cha Kutoka 26 26 26 31 anasema, nawe fanya pazia la nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo ya kitani nzuri yenye kusokotwa, itafumwa na kutiwa makerubi, kazi ya fundi stadi. Kwa hivyo katika ile pazia kuna pazia ambalo lilikuwa linaingia linatenganisha patakatifu na patakatifu katika lile hema kwa kadri ambalo lilivyojengwa. Lile pazia lilikuwa lina makerubi hapo kwenye pazia paliwekwa makerubi wawili. Sasa au makerubi wawili waliwekwa hapo walikuwa na maana gani na ile pazia lina maana gani? Basi tutaendelea kujifunza hapo. Sasa tukianza, hebu nisaidie kusoma kitabu cha Waebrania. Waebrania 3 mstari wake ni wa 5. 3:5 Waebrania 3:5.
Waebrania 3 na mstari wa 5 inasema, na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu,
Alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi,
kama mtumishi, awe ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye.
Awe ushuhuda kwa mambo yatakayonenwa baadaye.
Inasema Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu.
Ndio. Bali Kristo Kwa hivyo Musa alizungumza mambo yatakayonenwa baadaye, lakini Kristo ni kama nini?
Mwana wa Mungu ya Mungu.
katika nyumba Ehe. Sasa hii sura tukisoma inamwelezea Yesu Kristo, yaani inaeleza ujio wa Yesu Kristo. Alitoka mbinguni akaja duniani, inaeleza mpaka atakapokufa. Yaani nikiwa namaanisha ya kwamba, katika hii kitabu cha Kutoka 26 hapa tunaambiwa kuna mavazi, anasema pazia 10 ifanye nguo ya kitani nzuri ya kusokota pamoja na nyuzi za rangi ya samawi. Kwa hiyo kuna kitani nzuri ambayo tukija kwa upande wa Yesu Kristo tunaona kwamba Yesu Kristo yeye alikuwa ni mtakatifu, hakuwa na dhambi. Lile pazia linaonyesha mwili wa Yesu. Hiyo usiniombe andiko, tutajadiliana hapo. Kwa hivyo kwa mwili wa Yesu ulifananishwa na pazia, na ndio pale unaona, hebu nisaidie kitabu cha Marko 15:37. Lile pazia wakati Yesu anafariki, alipokufa Yesu, lile pazia la hekalu likapasuka. Pazia la hekalu likapasuka. Sasa hekalu lilipasuka, linamaanisha nini? Hebu soma andiko kwanza.
Marko
15:37.
Marko 15:37.
Ndio.
Marko 15:37 inasema, na Yesu akatoa sauti kuu,
Naye Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho,
akakata roho, pazia la hekalu likapasuka,
pazia la hekalu likapasuka vipande
vipande viwili, viwili, toka juu hata chini.
Kwa hiyo pazia lilipasuka kutoka juu mpaka chini, Sio kwamba lilipasuka kutoka chini kwenda juu, hapana, lilipasuka kutoka juu kwenda chini.
mpaka chini.
Sasa lile pazia lilikuwa likiwakilisha Yesu Kristo. Wakati amekufa, tulipata uwezo wa kuingia patakatifu, maana ulikuwa pazia linatuzuia tusiingie ndani ya patakatifu, maana lile pazia lilikuwa linatenganisha palipo patakatifu pa patakatifu na sehemu nyingine. Kwa hivyo ili tufikie Mungu sasa hivi tunapita kwa njia ya Yesu Kristo, tunamfikia Mungu moja kwa moja. Sasa aliambiwa yale mapazia yatakuwa dhiraa 28 na upana wa kila pazia utakuwa dhiraa 4. Sasa dhiraa 28 na kwa urefu na kwa upana itakuwa dhiraa 4. Hizi tukiweka tu kwa hesabu za haraka haraka tunaona 28 28 ukigawa kwa 4 unapata 7, 7 ambayo ni utakatifu. Kwa hiyo ilimaanisha kwamba dhiraa 28 kwa maanake Yesu atakapokuja atakuwa na utimilifu wote wa mbinguni duniani. Katika ile 7 ni namba ambayo ina ukamilifu. Sasa 4 inaweza kuwakilisha ncha zote za dunia ambazo ni 4, pembe 4 za dunia inawakilisha. Kwa hivyo tunaona palikuwa pana uwepo wa Mungu kikamilifu katika duniani. Sasa tukaambiwa kuna mti wa mshita ambao umefunikwa kwa dhahabu safi. Huu mti wa mshita uliofunikwa kwa dhahabu safi, tunaona ya kwamba mti wa mshita ulikuwa unaonyesha ubinadamu wa Yesu, alafu ile dhahabu ilikuwa inaonyesha uungu wa Yesu. Maana yake Yesu alikuwa ni Mungu na pia alikuwa ni mwanadamu hapa duniani, hapa duniani. Sasa katika sura hii tunaona pia kuna vile vitako vya fedha vile vilivyokuwa vimesimama katika vimewekwa zile nguzo za mshita zilisimama juu yake wakati wa matengenezo wa ile hema iliyokuwa pale jangwani inajengwa na Musa. Kwa hivyo vile fedha inaweza kuwakilisha kwamba Ile bei ambayo Yesu alitununulia. Fedha ni kama bei. Yesu alipotulipia bei ya dhambi zetu, inafananishwa na ile fedha. Kwa hivyo hii sura yote ya Kutoka 26, hii hema iliyojengwa, na tunaona katika kitabu cha Waebrania anatuambia mambo hayo ni kama kivuli cha mema yatakayokuja. Hebu nisaidie 10:1 Waebrania 10:1, Waebrania 10:1.
Waebrania 10:1 inasema, basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao.
Ni kivuli cha mema yatakayokuwa, ndiyo, kwa dhabihu zile zile Kwa hivyo wakati ule kulikuwa kuna sadaka zinatolewa, sadaka ambazo zilikuwa zinatolewa za wanyama wakati ule katika ile hema, ambapo kuhani alikuwa akiingia mara moja kwa mwaka akienda kutoa dhabihu. Lakini Yesu Kristo alikuja akafanyika sadaka mara moja tu kwa ondoleo la dhambi, na lile pazia lilipasuka kuonyesha kwamba sasa tunaweza tukamkaribia Mungu. Mwanzo tulikuwa tuwezi kumkaribia Mungu kwa sababu kulikuwa kuna pazia liliwekwa pale likatenganisha sisi na Mungu. Lakini sasa kwa njia ya Yesu Kristo sasa hivi tunamfikia Mungu moja kwa moja kwa kupitia kwa njia ya Yesu Kristo. Maana Yesu anasema, hebu nisaidie Yohana 10, Yohana 10 mstari wake ni wa 9. Yohana 10 mstari wake ni wa 9.
Kitabu cha Yohana 10 na ule mstari wa 9.
10:9 Yohana Sasa hivi tunaweza kumfikia Mungu kwa sababu Yesu Kristo ameweza kufanyika njia, sio anasemaje?
Inasema, mimi ndimi mlango,
Yesu anasema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi atafanya nini?
mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataokoka.
Kwa hivyo Yesu anasema mimi ndimi mlango. Wakati ule lilikuwa pazia kule jangwani, palikuwa pana pazia. Huwezi kumkaribia Mungu, lazima upite kwenye ile pazia kisha uingie mahali patakatifu ambapo ndo uwepo wa Mungu unaonekana. Maana wale makerubi katika wale mapazia ilikuwa ni ishara kwamba hapo ndani ni sehemu patakatifu penye uwepo wa Mungu, penye lile sanduku la agano. Kwa hivyo sasa Yesu anasema mimi ndimi mlango. Kwa hivyo sasa sio tena kuna pazia wala si kwamba kuna hema tena, maana ile ilikuwa ni kama kivuli cha kinachomhubiri Yesu atakapokuja. Yesu atakuja duniani kutoka mbinguni. Ukiona rangi ya samawi ya bluu inaonyesha mbinguni, inaonyesha mbingu, maana Yesu anatoka mbinguni. Kizambarau ni ile hali ya ufalme, maana ke mapazia yana rangi ya samawi, yana rangi ya kizambarau, yana rangi nyekundu. Ile rangi ya kizambarau inaonyesha ufalme, kwamba Yesu ni mfalme. Alafu ile rangi nyekundu inawakilisha damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo tunaona katika sura hii kwamba ni Yesu anahubiriwa hapa kwamba Yesu atakapokuja atatoka mbinguni, akija atakuwa ni mfalme, na akija atamwaga damu yake kwa ajili ya dhambi za wanadamu wote. Sasa katika sura hii nadhani tutakuwa tumesoma wote, sitaki nihubiri sana. Nataka sasa tuingie katika mjadala ili kila mmoja ambaye amesoma aeleze na yeye namna alivyoelewa. Pengine hata mimi nitakuwa nimezungumza ikawa tofauti, ukawa na uelewa mwingine zaidi, basi tukajengana hapa, maana hapa niseme kujengana. Sasa nirejeshe maiki kwenu ili kusudi tuweze kupata kuchangia. Kama mtu amesoma basi tuwe pamoja. Karibuni, karibuni kanisa. Hakuna aliyesoma? Hakuna aliyesoma? Hebu leta maiki kwa Vitalis hapa. Ndugu zangu, tukiambiwa tusome, tusome. Tusome. Tusiambiwe tu tunasoma alafu ukafika hapa ndio ukawa unaanza kusoma. Soma nyumbani, alafu ukifika hapa utakuwa unaelewa kwamba ni kitu gani kinachoendelea. Hii darasa inakuwa ni darasa la kujadiliana, kubadilishana, huyu anaelewa, huyu anaelewaje. Sio kwamba mhubiri atahubiri sura yote mpaka mwisho, hapana. Niseme majadiliano. Tunapoambiwa tunaingia katika kitabu cha Kutoka 26, basi tuzingatie wote, tuende katika kusoma, tusome. Maana Mungu anasema ule gombo alafu uende ukawafundishe wengine. Sasa kama wewe utakuwa hujasoma au hujakula gombo hilo, utaenda kumfundisha nini mwenzako? Tutakuwa yani, anasema ni unakuwa kama ukija hapa ni kama kioo, unajiangalia alafu ukitoka umesahau jinsi ambavyo ulivyo. Lakini ukisoma neno likakaa moyoni mwako, haiwezi kuwa kama kioo. Karibu mtumishi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Kutoka 26 imeeleza mambo mengi sana ambayo inahusu ujenzi wa hekalu ambayo Mungu alimuonyesha nani? Musa. Na tulipotoka Kutoka 25 tuliona vitu ambavyo vinatumika sasa hivi kujengea hekalu ambayo Mungu anaweka utaratibu namna kiweje. Tumeona ni wana wa Israeli walitolea nani? Walimtolea Mungu sadaka hizo vitu, si ndio? Kwa hiyo tukisoma hiyo kitabu cha Kutoka 26 tunaona dhahabu, tunaona fedha, mti wa mshita, alafu kuna pazia. Hizo pazia ambayo ni vitambaa ambavyo vina rangi kama tatu kama sijakosea, nyekundu, samawi na zambarau. Na nimejifundisha kwamba hizi rangi zina maana gani hasa la ulinganifu wetu wa leo hii sisi, kwamba miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Na zamani tukijua jua kwamba zamani hekalu ile ilijengwa hivi, ndio nauliza swali kwamba kuna ulinganifu gani kwamba au ni utaratibu gani kwamba hii hekalu ile la halisi na miili yetu hii tulikuwa nayo, hizi vitu vyote vilivyoorodheshwa hivi leo katika mwili wetu tukiangalia, au katika mtazamo wetu wa kimwili inatufundisha nini? Labda kuna mwenye ambaye ataweza kunisaidia.
Kanisa, mmesikia swali, mmesikia hoja. Anasema kutokana na lile hema lililojengwa na vile vilivyokuwepo pale kama zile rangi na nini. Sasa lile hema na sisi katika miili yetu. Sasa sisi tunakuwa tuna, hebu rudia swali lako vizuri wakati kuelewa, ili nisije nikaenda tofauti na swali lako.
Maana tukiomba kwenye Kutoka 26 tunaona kuna vitu mbalimbali na Mungu amevielekeza hizo vitu vipimo vyake kwenye kutengeneza hema kwa utaratibu sahihi kabisa ambao inafanana na hekalu la wapi?
Ndio.
La mbinguni. Ukinisomea kwenye hiyo Kutoka hiyo mstari wa 30. Mstari wa 30 unasema hivi.
Kutoka 20:30 anasema
Kutoka 26 hiyo mstari wa 30.
nawe utasimamisha hiyo maskani sawasawa na mfano wake ulioonyeshwa mlimani.
Umeona hizo vitu vyote Musa alivyojenga aliweka sawa sawa na hema iliyoko wapi?
Alionyeshwa mlimani.
Nasi leo hii sisi tunaosikia kwenye habari za Wakorinto kwamba Paulo anaandika kwamba nyinyi mmekuwa hekalu la Roho Mtakatifu, ni nyumba ya Mungu. Je, kwenye mwili wetu tukijiangalia, au kuna ulinganifu gani kati ya ile hekalu na miili yetu? Maana hivi vitu vimewekwa kwenye utaratibu mzuri sana. Je, kwetu sisi katika miili yetu au katika fahamu zetu tutaka tueleweje? Hii dhahabu inasimamia nini kwetu? Hii fedha inasimamia nini kwetu? Hizo rangi zinasimamia nini kwetu? Nini maana halisi sasa ya hekalu ile ya nani na miili yetu ambayo ni hekalu ya Roho Mtakatifu ama nyumba ya Mungu, na ambayo ile hekalu zamani ilikuwa ni nyumba ya Mungu. Kama kuna mwenye kunisaidia hapo.
Haya, hebu mpe mwinjilisti pale, mpe mwinjilisti pale mike. Kuna ulinganifu gani kati ya ile hekalu na sisi sasa, ambao sisi ndio nyumba ya Roho Mtakatifu, hekalu la Roho Mtakatifu? Kuna ulinganifu gani? Ehe, karibu.
Hapo upande wangu mimi kuna mahekalu mawili nilivyofahamu mimi. Kwanza kuna hekalu ambalo likufanywa kwa mikono ya mwanadamu ambalo Kristo aliliingia. Tuko sawa? Ambapo anatuombea usoni pa Mungu. Alafu kuna hekalu ambalo hata Sulemani alivyojenga ambapo hakuna mtu akuweza kuingia kwa sababu ya utukufu pia. Sasa haya yote ile haya mawili yana utofauti. Yesu ameketi katika hekalu la mbinguni akituombea, si ndio? Sila katika mioyo. Tuko sawa? Ili nieleweke, iko hivi. Kwa mfano, miili yetu ndio ni hekalu, lakini pia hekalu la lile ambalo lilitengenezwa na Musa, kwa mfano lile la mbinguni, kulikuwa na sanduku la agano, si ndio? Lakini pia katika hekalu la mioyo kutakuwa na sanduku la agano kwa watakatifu wa Mungu, ambapo sheria za Mungu zitakuwa katika vibao vya mioyo. Tuko sawa sawa? Unaenda sawa?
Kwa hiyo ukichukua vipimo vya hekalu la kipindi cha Musa na ziraa na ilivyotengenezwa, kwa mfano ukichukua kitabu cha Ezekieli aliambiwa pime hekalu, kuna vipimo pale, kama ulishasoma kitabu cha Ezekieli kama sio sura 47 hivi 48 na kuendelea. Ukija katika Zekaria pia alipima hekalu, kama sio kwa fimbo basi kwa uzi. Umeelewa? Kuna vipimo vya hekalu. Ila Ufunuo 11 kuna kipimo cha hekalu ambapo pia Yohana alipewa mwanzi. Tuko sawa sawa eh? Ukitoka hapo ukienda tena kitabu kama sijakosea Ufunuo kama sio sura 20 20 na ngapi huko, tunaambiwa vile vipimo ilikuwa ni mraba. Umeelewa eh? Sasa tutakuja tutaangalia kwamba Yesu akiwa patakatifu mbinguni kwenye hema iliyofanyika si kwa mikono ya mwanadamu ni tofauti na hekalu la moyo pia. Tunaelewana hapo? Kwa hiyo Yesu akiwa anatuombea kwa Baba, akiwa akifanya kazi patakatifu, patakatifu wa wapi? Pa mbinguni, si ndio? Na tulijifunza unabii kwamba alitoka patakatifu pa kwanza. Mna kumbukumbu hizo? Si ndio eh? Kwa hiyo kule ni halisi, si ndio? Kulingana na ile kitabu cha Ibrania uliokuwa kusoma nyuma kwamba Torati ni si sura yenyewe, ni kivuli, si ndio? Kwa hiyo kuna hekalu la mbinguni halisi, umeelewa? Na hekalu kama mioyo ambalo hata Paulo au Petro anasema hekalu la sisi kwa sisi linajengwa. Petro alisema kama mawe, sisi kama mawe yanayotengeneza nini? Mwili wa Kristo. Kwa hiyo Wakristo wote tunapokutana tunatengeneza mwili mpaka kuwa hekalu kamilifu. Kwa hiyo kuna habari mbili, kuna hekalu la patakatifu pa mbinguni na hekalu kama mioyo yetu, la 3:16 Korinto ya kwanza.
Korinto kwanza 3:16.
Korinto ya kwanza kuna hekalu la mioyo na kuna hekalu ambalo Yesu anahudumu mpaka sasa.
Anasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Sasa Vitalis, umepata kitu hapo? Amejibu swali lako. Amesema kuna mahekalu, kuna hekalu la mioyo ambao pia ndani yetu kuna agano, kuna zile sheria zimeandikwa ndani ya mioyo. Umepata kuelewa kitu hapo? Hebu mpe maiki aseme.
Mimi lengo langu kubwa lilikuwa nalenga hivi kwamba si tunaambiwa kwamba kuna sisi ni miili ambayo ni hekalu la Mungu, si ndio?
Ndio.
Na tukiangalia hekalu ile namna inavyojengwa ilikuwa imeambatana na vitu vingi sana kama mshiti, ikacha dhahabu, ikaja vitambaa vile rangi tatu, si ndio? Na sisi pia leo hapa tuna mwili huu wa unyama, si ndio? Tunapoambiwa kwamba ni hekalu la Roho ambayo ni nyumba ya Mungu, si ndio? Mungu anakaa ndani yetu, si ndio maanake? Je, vile vitu sasa hivi kwenye miili yetu inawakilisha nini au tulingane vipi ili tuwe hekalu Mungu? Au tuangalie kwamba hii sasa hekalu hii mwili wa mtu huyu amekamilika kutokana na ile hekalu la kwanza ya Musa aliyotenga, ile hema iliyotengeneza kwa vitu mbalimbali ambavyo Mungu alikubali kwa vipimo maalum. Sisi leo hii sasa tunapoishi tunaona ni nyumba ya Mungu, si ndio? Vile vitu sasa kwetu sisi kwenye miili yetu ni vitu halisi tunavyoona.
Mpe mwalimu pale na yeye ajibu.
Nataka kuona rangi ya samawi kwenye mwili wako.
Samawi nimesema ni inamaanisha mbinguni. Imeelezea Yesu. Karibu mwalimu.
Asante. Cha kwanza, ni kweli mbinguni kuna hekalu kwa mujibu wa maandiko matakatifu, lakini huduma ya hema ile ambayo Musa alijenga jangwani ni types kwa kanisa la Mungu leo. Kwa sisi ni anti-types. Sasa maandiko hapa yanapoongelea hayaongelei mtu huyu mmoja. Kwa mfano, labda tuweke tu mazingira haya ya Biblia. Hebu tusome maandiko haya kwa haraka. Unaweza kunisomea? Hiyo Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa 16 na 17.
Anasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Inasemaje? Ndio.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo.
Tulia kidogo. Hilo andiko tunawaza kwamba sisi ndio nini? Kwa mtu binafsi.
Hekalu.
Hebu soma mstari wa 17.
Anasema kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Ambalo ni Imeandikwa sisi hapo eh?
Ni sisi. Imeandikwa ninyi, ambalo ni ninyi.
Ninyi eh? Asante. Kwa maana ameandika si wewe, ninyi. Tuko pamoja mpaka hapo? Ninyi. Sasa hiyo nyumba inajengwa, si ni hekalu la Mungu. Sasa hekalu la Mungu linajengwaje? Katika ile Waefeso sura ya 2 mstari ule wa 20 mpaka mstari wa 21. Nisomee hapo.
Anasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Kwamba tumejengwa katika misingi ya mitume
na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Katika wajenzi wa nyumba, kuna ile kuna kujenga nyumba msingi, si kuna wajenzi humu, alafu kuna lile jiwe ambalo linapima na kipimo cha msingi mzima, jiwe la pembeni. Mnafahamu eh? Ina maana ukikosea direction msingi unafanyaje? Unapinda. Kwa maana Kristo ndiye jiwe la nini?
La pembeni.
La pembeni ndio jiwe la msingi. Alafu misingi ule wa ile nyumba ni mitume na manabii.
Katika yeye jengo lote limeungamanishwa vyema na kukua Ndiyo.
Katika Kristo, si ndio? Ambayo ni jiwe, jengo lote limeunganishwa vyema.
Vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana.
Endelea. Na kukua mpaka liwe hekalu takatifu katika nini?
Katika Bwana.
Kwa maana hekalu la Mungu kwa mujibu wa maandiko hayo si wewe binafsi, ni linaungwa na Kristo mwenyewe, mitume na manabii na sisi. Sasa humo katika hilo hekalu ni kweli kuna mtu mmoja mmoja Roho wa Mungu anakaa, lakini pia endelea na andiko vizuri.
Anasema katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Na tunajengwa wote kuwa maskani ya Mungu Si mnakumbuka maandiko yanasema nifanyeni maskani?
Katika Roho. Ndio.
Katika ile 25:8 Kutoka.
Ndio.
Nifanyeni maskani nipate kukaa Kwenu.
na kwenu.
Tuko pamoja eh?
Ndio.
Sasa Mungu alikuwa anakaa na mkutano mzima wa Israeli. Hata sasa ile independent mtu Mungu anakaa ndani yako. Mkutano mzima na Israeli. Sasa kumbe hekalu ambalo lilikuwa ni mfano wa kule jangwani leo linawakilishwa kanisa. Kuna andiko ulisoma hapa katika Waebrania 3:5-6 kwamba Musa alikuwa ni mtumishi mwaminifu katika nyumba nani? Ya Mungu. Lakini Yesu mwana katika nyumba ya Mungu ambayo nyumba yake ni nani? Ni sisi. Sasa nipe Wakorintho 3:9. Kwa sisi kama watu wa Mungu.
Wakorintho wa kwanza 3:6.
Nasemaje? 9.
Anasema maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, nanyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Kwa sisi ni shamba la Mungu na jengo.
Jengo la Mungu.
Kwa maana hilo jengo la Mungu ndio hekalu la nani? Ni nyumba ya Mungu.
La Mungu.
Hebu nipe andiko la mwisho 3, tuweke msingi wa kanisa 3:15 kitabu cha Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 3:15.
Ndio.
Anasema hivi. Anasema lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Ndio. Asante. Kwa nyumba ya Mungu tumejifunza ile nyumba, tunafahamu hekalu ilikuwa nyumba ya Mungu, kwamba Bwana yuko ndani hekalu la dunia nzima inyamaze kimya mbele zake. Ile 3:20 au 2:20 Habakuki. Ina kwa hekalu ndio nyumba ya nani? Ya Mungu. Sasa kumbe katika andiko hilo pia tunaosoma la mwisho hapo kwamba kanisa la Mungu ndio nyumba na kanisa la Mungu ndio hekalu la nani? La Mungu. Kwa hiyo maana leo ukiangalia katika kitabu kile cha Efeso usisome 2 mstari wa 22 na 23 inaongelea kwamba Yesu ndio Mungu alimuinua akamfanya kichwa katika mwili wake ambao ni kanisa lake. Kwa maana kanisa hili la Kristo linaunganishwa waumini wote wanaoamini sawa sawa na ule utaratibu wa hekalu la Musa. Vile vile kwa ukiona leo mtu aamini amri 10 za nani? Za Mungu, na hana Mungu mmoja. Sababu kwenye hekalu katika chumba cha kwanza patakatifu ile most holy place alikuwepo Mungu mmoja Baba. Alafu Yesu ndio kuhani mpatanishi. Sasa kuna kanisa ambalo halina Mungu mmoja na mpatanishi mmoja ambaye tumeambiwa katika kitabu kile cha Timotheo 2:5 tuna Mungu mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo. Sasa hilo ndio kanisa ambalo linawekwa vitarisi. Sasa alipimwi kwa jengo zuri na vinginevyo, ni wale waamini. Na hili kanisa pia linajumlisha pia, naomba tunisomee ninamalize tu hapo. Ile Waebrania 12 mstari wa 22 linajumlisha si tu sisi binadamu mpaka malaika. Soma.
Anasema bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai.
Tulia kidogo. Kumbuka lile hekalu Sulemani alijenga juu ya mlima Sayuni.
Tumefikia mlima nini?
Sayuni, na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na malaika na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza
Sayuni, ehe. Mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, ehe. Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza
walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote,
Zingatia, Mungu mwamuzi wa watu Na maana hilo ni mkutano mkubwa, si ndio?
wa watu wote, Ndio.
Malaika nao wakiwepo, Mungu akiwa mwamuzi wa watu ehe.
wote, Na roho za watu na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa.
Ndio. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, Asante. Kuna maana Bwana Vitaris, kwa hiyo kanisa la Mungu ni mkutano mkubwa, ni hekalu, alafu Mungu akiwa kati yao ambao ni mwamuzi wa watu wote, na Yesu ni mjumbe wa agano jipya. Naona hapo kuna Mungu katika kanisa na kuna mjumbe ambao ni Kristo, na mkutano mkuu wa uzaliwa wa kwanza ambao sifa zao zipo nyingi ambao zinaendana na wale, lakini msingi ni mafundisho ya mitume na Yesu akiwa ni cornerstone. Asante.
Asante. Haya, karibu mwingine mwenye kuchangia, ndugu yetu pale, karibu.
Kwa hiyo katika hekalu kuna vitu ambavyo katika hekalu la kwanza lililojengwa kwa mfano wa hema ya mbinguni, hekalu la mbinguni, kuna vitu ambavyo vilikuwa vikifananishwa katika makundi zaidi ya mawili kama ulivyoanza kutoa maelekezo. Kuna vitu ambavyo vilikimhusu Kristo mwenyewe, kuna vitu ambavyo vikihusu wafuasi wake mwenyewe na ibada zinazofanyika. Ni tunaelewana humo ndani ya hekalu. Kwa hiyo ukisema utafute kitabu cha Ibrania chote ukikisoma vizuri kitakupa update ya huku nyuma vizuri. Ndio maana kuna pale Paulo anasema ningetaja kimoja kimoja kila kimoja kwa kundi lake muda utoshi. Kwa hiyo kuna vitu vilikuwa vikiakisi wanadamu na kuna vitu vilikuwa vikiakisi huduma ile ikimwakisi Kristo kwenye hekalu la mbinguni, hivyo hivyo. Ndio tunaelewana Kiswahili. Lakini pia mfano vazi za rangi, ndio yako mafungu kadhaa. Ukisoma Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9 na ukisoma Ufunuo 15 mstari wake wa 15:6 au nianzie 5 Ufunuo 15 mstari wake wa 5 na wa 6 nasema, na baada hayo nikaona hekalu na hema ya ushuhuda mbinguni ikifunguliwa, na wale malaika saba wenye mapigo saba wakatoka katika hekalu, wamevikwa mavazi ya kitani safi ya kung'aa, wamefungwa vimefungwa vifuani mwao na mishipi ya nini? Ya dhahabu. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo hawa nao walitoka katika hekalu la malaika. Kwa hiyo ukichukua, kuna vitu ambavyo ukichukua katika hekalu kimoja kimoja, ukiweka kila kimoja mahali pake, utagundua katika sifa ya lile hekalu ambalo Musa alipewa kulijenga. Na hata pia hekalu la moyo wa mwanadamu halijengwi kwa akili ya kibinadamu, bali hekalu hata la moyo wa mwanadamu linajengwa na Kristo mwenyewe pia kwa uwezo wenye kubadili, kwa sababu Kristo ndiye mwenye kubadilisha moyo wa mwanadamu hata kuwa mtu mkamilifu. Kwa hiyo yeye anaweza yeye ndio mwenye uwezo kutufinyanga na kutubadilisha tabia, Kristo. Kwa hiyo sisi hatuwezi. Kwa hiyo tutafuata formula. Ndio maana mtumishi alipotoa Efeso 2 anasema mmejengwa. Kwa hiyo hata ili sisi tujengwe lazima tutapata vipimo ambalo ni neno la nani? La Mungu. Ikiwa Musa alipewa vipimo vya kujenga hekalu bila kuongeza bila kupunguza, kwa hata hekalu la moyo wa mwanadamu linajengwa kwa kipimo cha neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo hata ukisema utatu lazima upime huyo Mungu wa utatu atapimwa kwa neno la nani? La Mungu. Kama Mungu akimweka pembeni, ndio maana Paulo anasema kila kazi itapimwa, si ndio? Ikiwa ni ya unyasi itafanyaje? Itateketea. Kwa hiyo ili upime kazi unayoifanya lazima ipimwe kwa neno la nani? La Mungu, na hekalu lako pia litajengwa kwa neno la nani? La Mungu.
Asante. Mtu mwingine ambaye amesoma, mtu mwenye kuchangia mwingine, mahali ambapo unahitaji kuelewa, mahali ambapo unaona pana shida, hapa ndo pale pa kuwekana sawa. Sasa ukitoka hapa Unataka ukiwa umeelewa, ukienda umekula gombo unamueleza na mwingine asiyejua hii sura ya 26 ina maana gani. Mahali ambapo hujapata kupaelewa vizuri, mahali ambapo unahisi pana kuchanganya, mahali ambapo unahitaji kuchangia.
Amani mlango. Huna mchango.
Waliosoma ni wachache sana. Jamani, tukipewa sura za kusoma Biblia tusome, tusichukulie masiara kazi zikapata kutubana kiasi kwamba tukakosa kusoma maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu ni kama taa, ni kama taa inayong'aa mahali penye giza, ni kama taa inayong'aa mahali penye giza. Sasa ukikosa kusoma Biblia itakuwa ni rahisi zaidi wewe kupeperushwa na mafundisho ambayo ni ya kigeni. Mafundisho ambayo ya kigeni yakija kwako ukiwa hujasoma Biblia yatakuondosha, maana hata hayo huwa yanatungwa kwa hekima zaidi. Sasa ili usipatikane katika mitego hiyo na kunaswa, inakulazimu usome, lazima usome Biblia. Tunapotoa kwamba leo wiki hii kutakuwa na Kutoka 20 na ngapi, Kutoka 20 na ngapi, basi inakulazimu ukifika nyumbani wewe soma, pitia. Tukija hapa utasema hapa mimi sijapaelewa, hapa nachangia hichi, hapa kuna hili, hapa kuna hili. Tunakuwa tunaenda sawa. Sasa ikiwa tujasoma wote itakuwa ni changamoto. Wakisoma wachache pia inakuwa ni changamoto. Mwingine mwenye kuchangia, mwenye hoja, mwenye nyongeza, mwenye kunyongeza. Hema, hujaelewa nini katika lile hema? Katika ile maagizo aliyopewa Musa, katika ile maagizo aliyopewa Musa. Hebu urudie pale kitabu cha Waebrania. Nirudie pale kitabu cha Waebrania 8 mstari wake ni wa 5.
Kitabu cha Waebrania
8 mstari wake ni wa 5.
8 mstari wake ni wa 5 inasema, watumikao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema.
Anasemaje? Ehe. Ndio. Ehe.
Maana asema, angalia kwa vifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima.
Ehe. Umeona? Sasa Musa yeye alipewa maagizo akafanya vyote alivyoonyeshwa katika mlima. Sasa katika hiyo hema ambayo Musa alipewa kwenda kuifanya, kuna vitu ambavyo ukivisoma pale vinakuonyesha kuna dhahabu, kuna fedha, kuna hiyo mapazia, kuna kila kitu ndani. Kuna makerubi katika mapazia, kuna sanduku la agano ndani. Sasa pale ambapo wewe hujapaelewa au kuna mahali unahitaji kuchangia, uchangie, hapa ndo sehemu yake. Hili ndo darasa ambalo tunatakiwa kila mtu apate kuelewa. Ukitoka hapa umeelewa sura inasemaje, au hema aliyopewa Musa alijenge, alilijenga lilikuwa lina tafsiri gani kwa sisi kwenye ile agano jipya sasa hivi, au lina maana gani ile hema. Mwenye yako na hoja, hebu nisaidie Ufunuo 1 mstari wake ni wa 3. Ufunuo 1 mstari wake ni wa 3.
Ufunuo
1:3.
1:3 Ufunuo inasema.
Ehe.
Inasema 1:3, heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii huu
Ndiyo. Heri asomaye na hao wayasikiayo maneno ya unabii huu
na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
Kwa hivyo hapa tunaambiwa heri asomaye, yaani kama usiposoma inakuwa ni changamoto kwako. Heri asomaye na kuyashika maneno yote yaliyoandikwa katika kitabu hicho cha Biblia. Kwa hivyo tunapopewa na sura za kusoma katika Biblia, tuwe waaminifu katika kusoma ili kusudi tupate kuchangia wakati wa kuja kujifunza Biblia. Sasa mimi sidhani kama nitakuwa na la ziada, sidhani kama nitakuwa na la ziada. Nimeacha dakika nyingi, tutaweza kuzitumia wakati mwingine. Sina la ziada. Au Mr. Andrew, amani iwe pamoja nawe. Umesoma kitabu cha Kutoka 26, hebu mpe tuone umejifunza nini katika sura hiyo. Ai. Ai. Amesema tumpe muda kidogo, maana ndipo ameingia. Anywe maji kidogo kwanza, aliweke koo lake liwe sawa.
Haya. Pia katika ile hema Mungu Alimweka Musa.
Karibu.
Kitabu cha Ibrania kinasema ile hema yote Kristo ndio anayetumika katika hema halisi ya mbinguni kulingana na Ibrania sura ya 3. Ikiwa Musa alifanya vyote kwa mfano wa mbinguni na akatumika humo. Kwa hiyo Kristo aliye mjumbe wa Agano Jipya, yeye anatumika humo kwenye hekalu halisi la wapi? La mbinguni. Kwa hiyo katika hekalu duniani kuna mambo yalikuwa yakimsonda Kristo mwenyewe, kuna mambo yakionyesha, kwa mfano mikate ya mionyesho utakuta yanashondwa ni nini kama chacho ya kale. Ukisoma kitabu hicho cha Ibrania kinaonyesha, kinafunua kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo kuna vitu vilivyowekwa mle vikiakisi tabia ya hekalu la kimbinguni. Kwa hiyo Yesu kwenye Ibrania 3 anaonyesha kwamba yeye ni mhudumu wa hekalu la nyumba ya mbinguni.
Naye atupe, huenda kuna idea nzuri zaidi. Karibu ndugu yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitangulize samani kidogo, nimechelewa, lakini nilisoma hii Kutoka 26 yote, lakini kuna kitu mimi nimejifunza. Ukiachana haya maneno yaliyoandikwa hapa, yana maana yake makubwa sana, na tumeona kila kitu Mungu alikuwa anakiweka kwa mpangilio. Hii inatufundisha nini kama sisi watu ambao tuko saizi ambao tunafanya kazi ya Mungu? Inatufundisha kwamba kuna kila kitu ambacho tunakifanya kuanzia kwenye ibada lazima tuwe na mpangilio. Kimfano, kuna siku moja nilikaa na Masawe akawa ananielezea sayari, sijui mshai kusomeaga masuala ya sayari. Akaniambia unajua kuna dunia zimepishana pishana, yani hii ama magurudumu yamepishana na always huwa yanazunguka, lakini hata siku moja hajawahi kusikia anagongana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu ni wa mpangilio na amepangilia kitu, na hivi vipimo vyote vilivyopimwa na akasema viwekwe kiasi fulani kiasi fulani na kitu fulani na kitu fulani, ni kuonesha kwamba Mungu wetu sisi sio Mungu tu wa kwenda hivi hivi, ni Mungu wa kuweka mpangilio. Kila kitu chake kina mpangilio. Hata leo tukisema kwenye ibada zake lazima tuwe na mpangilio wa ibada. Kimfano leo mtumishi umesimama hapo, umekula dakika 5 za mtu mwingine, umeenda kinyume na utaratibu, kwa sababu Mungu wetu sisi ni wa utaratibu na Mungu wetu anapenda mpangilio. Ndio maana tunakaa Alhamisi kuandaa mipango, tunapoteza tunakusanyika na kujipanga kwa ajili ya kupanga kazi ya Mungu iende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata hivi vitu ambavyo tunaviona hapa vimeelezewa vyote, vingi vina maana yake, vina masomo mengi, lakini kitu ambacho nilichokichukua mimi ni kwamba Mungu anataka kazi yake tuifanye kwa mpangilio. Bwana asifiwe. Anataka kazi yake tuifanye kwa mpangilio, na kila kitu tunachokifanya tukifanya sawasawa na mapenzi yake na sisi tulivyokubaliana na kukaa tukubaliane. Kwa hiyo nimechukua kwamba changamoto hii japo na vitu vingi, lakini mimi nimechukua ni changamoto kwangu kwamba nikifanya kazi ya Mungu, kama nimeamua kufanya kazi ya Mungu. Kwa mfano leo tunaona kuna miti mbalimbali, kuna mti mrefu, mti mfupi, mti mpana, mti mwembamba, lakini yote ni miti ameumba Mungu na ametofautisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni miti ameumba Mungu na ametofautisha. Ndio maana Kristo alisema waacheni maskini wanitumikie sasa, kwa sababu nyinyi mko nao mpaka siku zote, siku ya mwisho. Kwa hiyo kumbe tutakuwa na maskini mpaka siku za mwisho. Leo umekosa au umemwona mtu fulani ametajirika, usiumie moyoni, wakati wako unakuja, au wewe ndio yule ambao kwamba wewe upo mpaka siku za mwisho. Kwa hiyo hata ukipiga tu hesabu unajua kwamba hivi leo wote tukiwa matajiri, nani atamtuma mwenzie? Si hakuna jamani. Leo tukifanikiwa wote tukiwa na magari barabarani tuwezi kupita, tutagongana. Mfano mzuri tunaona Kariakoo pale watu wamejazana, kupita ni kwa shida. Kwa hiyo kila kitu tunachokifanya kwa Mungu kina mpangilio wake, yaani kimewekwa, kina mpangilio wake. Kwa hiyo tuzingatie mpangilio wa Mungu, yeye ndio mwanzilishi, naye angeweza kufanya bagala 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 bagala, lakini anaenda kila kitu unakiona. Hata Nuhu alipoambiwa atengeneze safina, kuna vipimo alipewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vipimo alipewa kabisa, hii weka hivi, weka hivi, ngazi hivi, ngazi hivi, chumba hichi kika hivi, chumba hichi ingie, chumba hichi. Kwa hiyo tunaona kabisa Mungu wetu ni Mungu wa mpangilio. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tunapoamua kufanya kazi ya Mungu au tunapoenda kufanya kazi ya Mungu, tuzingatie kupangilia na utaratibu wake. Bwana asifiwe. La kwangu ni hilo tu, asante.
Asante. Ndugu yetu ametuambia Mungu ni Mungu wa upangilio. Asante sana, na ni kweli. Na katika hii sura pia hapa tunapata ibada ya Mungu ni ya mpangilio. Yaani kuna vitu ambavyo unaweza ukafanya navyo masiara au ukavifanyia mzaha, lakini unapokuja kwenye ibada ya Mungu inahitajika ibada ya Mungu iwe na heshima, iheshimike, maana ni ya mpangilio. Hauwezi tu kufanya vile ambavyo unaona ni sawa kwako ukaacha ule utaratibu wa Mungu. Ibada ya Mungu ni takatifu na kila kinachokuwa ndani ya ibada ni kitakatifu. Kwa hivyo unapokuwa katika ibada, basi ujue mahali upo mahali patakatifu ambapo unamkaribia Mungu, unaweza kumkaribia Mungu hapo. Basi kwa kusema hayo, sidhani, naona bado dakika 4. Hebu msaidie mwalimu hapo achangie kwa ufupi, bado dakika 3 tu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi tu nataka tunisisitize jambo moja. Ni kwanza ni Mungu akubariki.
Asante sana.
Najisikia raha kuona vijana wanaanza kuchimba ujumbe wa hekalu. Sikufikiria hasa mtu ambaye ametoka Jumapili akaweza kubainisha, sababu huu ujumbe katika makanisa mengine haupo. Uongo kweli? Yaani mnajifunza vitu vingine tu, mambo ya hekalu hayapo. Kwa hiyo mpango wa kusoma Biblia kwa mpango si sheria tu ya kanisa, ni kwa ajili ya manufaa yetu sisi wenyewe. Na la pili ni kwamba fundisho la hekalu ndio fundisho fundamental principle ya kanisa letu. Yaani ndio fundisho ambalo limezaa sisi. Yaani kuukataa utatu limetokana ili nini? Fundisho. Wasabato wa kwanza kuukataa utatu. Wasabato walianza kujifunza somo la nini? La sanctuary message. Sanctuary message wa ujumbe wa hekalu ndio katika zile principle 7. Unajua tunasema hizi fundamental 28, ndio eh? Lakini kuna zile ngapi? 7, hizo fundamental principle 7 ambazo zimezaa hizo 28. Hiyo hali ya wafu nayo ikiwemo, lakini sanctuary message ndio inaongelea baina ya kwamba Mungu ana nafsi iliyo ya kushikika pamoja na nani? Na mwana. Sababu Wasabato walisoma sanctuary message kwa sababu walikuwa wengi walikuwa na wana utatu, ndio wakagundua kumbe kama kuna Mungu na kuna nani? Kuna Kristo, na Mungu ameketi kwenye kiti cha nini? Cha enzi cha rehema. Basi Mungu wetu ni literal and tangible. Kwa hiyo umeelewa. Sasa sisi ni kwamba ningeomba kabisa kama kanisa la Mungu katika masomo ambayo tunayafanya Bible study nyumbani kwetu, tuanze kujifunza kwa nini la hekalu, yani liwe sehemu ya kufundisha familia, kwa sababu ndio message ambayo mwaka 1957 tuliambiwa tuikatae ili tuwe Wakristo. Kwa hiyo uasi wa Sabato ulianza mwaka 1950 na ngapi? Yaani tukaambiwa tuikatae sababu hiyo sanctuary message. Maana ukisoma sanctuary message inatoka na hukumu ya nini? Ya upelelezi. Na itakufanya ujiandae kumpokea Kristo mara ngapi? Ya pili. Leo makanisa wengi hatuna